Haijafika hata tarehe 15 unatumiwa message wanasema kwamba epuka usumbufu, bili yako ya mwezi wa 4 unadaiwa. Mwezi haujaisha, kila siku message vitisho. Na juzi mimi nimefika kwenye bomba langu pale nimekuta pamekazwa, sijui tayari wameshakata. Lakini mwezi uliopita nimelipa, lakini mwezi huu haujaisha tayari maji yameshafungwa. Hiyo ni kero tunaomba ifikishe ofisini, uambie muda mwingine wateja wataki kusumbuliwa. Hataki kusumbuliwa kila wakati na message wakati hatudaiwi.
Naomba swali moja niulize watu wa DAWASCO. Watu naomba tubadilishiwe laini ya upande wa dampo kwa sababu likipasuka maji yanaingia machafu, tunakunywa maji machafu yananuka kabisa. Na tukitoa hilo tatizo kwa wale wafanyakazi, kila siku tunafuatilia, hatuoni jambo linafanyika. Tulikuwa tunaomba ombi hilo lifikishwe kwa ajili ya kurekebisha ile laini vizuri, tuweze kupata maji yaliyo safi na salama.
Ongea na DAWASCO. Jamani, hii ni kero. Mfano mimi mwenyewe nilishaenda DAWASCO kule kuchukua fomu ya maji. Nikaenda nikapewa paka survey, wakaja kuangalia maji pale kwetu. Tukaambiwa bomba liko mbele ya barabara, ina maana mpaka bomba kubwa lipite huku. Kwa hiyo uwezo wa kuchukua sisi bomba kubwa kutoka kule hatuna uwezo. Tukaambiwa mita 50 ndipo unatozwa, alafu hizo zingine unazidi kulipia. Je, watu wa hali ya chini tunapataje maji? Ambapo mnasemaje mtue mama ndoo? Je, nyie mnaweza kubeba ndoo kila siku? Tufanyieni huduma hizi.
Sasa tunaendelea. Mheshimiwa, wananchi wako umewasikia wanachokisema. Jamani, wakati mwingine pia inabidi tuvae viatu vya hawa mabwana, tuone kazi vile wanavyoifanya. Kwa hiyo wanajitahidi kuwajibika kwa nafasi yao, na siwasemei, watazungumza wenyewe. Lakini pia tuone pia hata wepesi wao tu kwenye hiki kikao, vile tumewaalika, wamewahi, wamefika mapema sana. Hata kwa hilo tu tuwapongeze. Kwa sababu sisi haya maswali mengine yangetushinda kwa sababu sisi sio DAWASA. Karibu. Namkaribisha mwenyewe aongee, ajibu yale maswali ambayo nyie mmemuuliza.
Mko kwenye masuala ya DAWASA. Mimi naviona maswali yanakuwa mengi, naamini kwamba huduma yangu ni ya muhimu sana, na wote tunaamini maji ni kitu cha muhimu. Unaweza kuishi bila umeme, lakini huwezi kuishi bila maji. Juzi Mama Samia alisema wakati tuko kwenye wiki ya maji, unaweza ukaishi bila upendo, lakini huwezi kuishi bila maji. Sasa naomba nijibu maswali ambayo wananchi wameweza kuuliza. Swali la kwanza ni mamangu Mtanga, kama nitakuwa nimeandika nani lake vizuri, ni kwamba eneo la Kimani, kwamba kuna baadhi ya maeneo katika eneo la Kimani kumekuwa na changamoto ya maji. Eneo la Kimani yapo maeneo ambayo yanapata maji vizuri katika maeneo ya mgao, lakini nakubali kabisa kwamba kuna baadhi ya maeneo hayapati maji. Na moja ya changamoto ya eneo la Kimani ni kutokana na jiografia, miinuko ya eneo la Kimani. Lakini timu yetu ya mainjinia wataalamu wanaendelea na kazi na kuna miradi ambayo inafanyika. Sisi watu wa DAWASA Kisarawe huduma yetu moja kwa moja tunaitoa kwa migao. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama mnavyofahamu lile tenki la pale ofisini Kisarawe lilikuwa ni tenki ambalo mwanzo lilikuwa linahudumia eneo la Kisarawe pamoja na eneo lenu kwa maana ya huduma ya DAWASA Kisarawe kihuduma. Lakini baadaye tenki lile likaweza kulisha maeneo mengine, kwa sababu tukasema kwamba hatuwezi kukaa na haya maji tu sisi watu wa Kisarawe. Mikoa ya Ukonga, Kinyerezi, Mbagala wakawa wanahudumiwa na tenki lile. Ndio maana kukawa na changamoto. Lakini nafikiri mmesikia sikia kuhusiana na mradi wa Bangulo ambao umekamilika mwezi uliopita. Mradi wa Bangulo unaenda na umeshaanza kusaidia, kwa sababu ile mikoa ambayo ilikuwa tunashare ile tenki inapunguzwa. Sasa hivi mkoa wa Kinyerezi ambao ulikuwa unapata maji kutoka Kisarawe tumeuondoa. Kwa hiyo siku zinavyokwenda mikoa ile kwa maana ya Mbagala hata Ukonga itaondolewa, tutabakia sisi kama sisi kama ilivyokuwa mwanzo. Na kama nyinyi mtakuwa mashahidi hadi ambayo inaendelea, DAWASA hatujalala, tunafanyia kazi kuhakikisha tunapata maji kwa wakati wote. Kwa hiyo eneo la Kimani tutaenda tutatatua hizo changamoto na zitaisha kabisa. Kulikuwa na swali la pili kuhusu watakuwa ni mashahidi.
Wakati nasubiria subiria kikao hiki, tulikuwa tunazunguka na kibajaji hicho kuweza kuziba mivujo. Kama nilivyosema, baada ya Bangulo kupunguza mikoa, presha ya maji imekuwa kubwa katika maeneo yetu. Naamini nyie mnaweza mkawa mashahidi, kwa sababu hata ile migao tulikuwa tunapata maji Jumatatu nafikiri Jumanne. Sasa hivi Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tunapata maji. Kwa hiyo presha ya maji imekuwa kubwa, ndio maana hata hiyo swala la kupasuka na nini yanatokea, lakini tupo kazini muda wote. Huyu dada mnayemuona hapa anaitwa Engineer Irene. Of course ni engineer mgeni, ametoka Ubungo, lakini yeye ni engineer ambaye anahusika na hayo matengenezo. Tutaacha namba zetu kwa mwenyekiti hapa, viongozi, ili tuweze, kwa sababu lazima tuamini kwamba kabla mimi sijafikia hilo bomba kuliziba, lazima pia na mimi nipate taarifa kwa wakati. Kwa hiyo nawaahidi kwamba kazi hii ya kuziba haya mabomba inafanyika na tutaendelea kufanya kwa wakati. Tunaomba mtuweze kutupatia taarifa. Kuna magrupu yale ya wateja, kuna namba za simu za ofisi, tupate taarifa kwa wakati, tutazifanyia kazi. Asanteni. Kuna swala la dunia Block B. Sasa Block B sio eneo langu kihuduma kwa maana Kisarawe, lakini nakuahidi na mwenyekiti nakuahidi nimelipokea kwa sababu ndani wetu wa DAWASA Ukongo anahudumia hilo. Nimelipokea na naamini tutachukua mawasiliano ya yule mwananchi ili tuweze kupata majibu ambayo ni stahiki. Kuna swali la Adam, usumbufu wa SMS bill. Nimependa hili swali kwa sababu mimi ni afisa biashara. Mimi ndio eneo langu la kudai. Kwa hiyo hata hizi message mimi zinanihusu. Ndugu wateja, pamoja na kutoa huduma, lazima tukubaliane kwamba DAWASA kama mamlaka inahitaji hizi fedha ili kuweza kuendesha hizi shughuli zetu. Hizi bajaji ambazo tunaona zinazunguka kumtaani zinahitaji mafuta, mtengenezo na nini. Kwa hiyo kama mtu amepata huduma, basi ni vizuri akalipa, lakini kulipa ni jambo moja, kulipa kwa wakati ni jambo lingine. Sasa upo utaratibu wa mtu kudaiwa na kukatiwa maji. Ukishapata bili yako, si ndio? Kukumbushwa sio jambo baya. Umeshanielewa? Kukumbushwa sio jambo baya. Lakini kama alivyosema hapo kwamba umepewa bili leo, kesho unakatiwa maji, hapana. Watu ambao wanakatiwa maji ni yule mtu ambaye anakuwa na malimbikizo ya deni. Na hatuendi tu kukata, tutakupigia simu, tutafika kwako, kwa sababu tunaamini pia kwa wakati mwingine inawezekana unadaiwa lakini una changamoto. Kwa hiyo ndugu mwananchi, mimi nimepokea, naomba kama si viongozi tuwasilishe kama kuna kile ambacho umetendewa ambacho unaamini sio sawa, tuweze tutapokea, na tuko hapa kwa ajili ya kuwahudumia. Swala la maji ni huduma kwanza, kwa hiyo hilo nimelipokea. Alafu kuna dada Gladi, dampo, laini ya dampo. Ni kweli na nimepokea na nimekubali, tumekuwa na changamoto kwenye ile eneo mtaa ule wa dampo pale supermarket kumekuwa na changamoto, lakini nyie mtakuwa mashahidi watu wa maeneo hayo, na mwenyekiti pia amekuwa shahidi kwamba tumeanza matengenezo kubadilisha hiyo line yote. Tumeanza hiyo matengenezo. Kwa hiyo matengenezo hayo yanaendelea. Hiyo changamoto unasema kwamba mnapata maji machafu, tunaendelea kuifanyia kazi na changamoto hiyo tutaitatua kabisa. Kuna dada hapa wa mwisho amesema hajapewa huduma sababu ya umbali. Sasa naomba pia nipokee na kabla siondoka hapa nipate mawasiliano yako, kwa sababu ni kweli sisi tunafanya kazi kwa taratibu hizo kwamba mteja anaungiwa ndani ya mita 50. Kwa hiyo sasa kama unakuwa ni zaidi ya mita 50, ina maana kunakuwa na taratibu. Umeona, labda inawezekana hilo eneo bado mradi haujapita au nini. Kwa hiyo au haiwezekani kwamba mtu akunyime huduma ya maji tu kwa sababu zake binafsi. Zipo sababu ambazo zinafanya mtu asiwekewe maji eneo fulani, na inawezekana imeshindikana kuwekewa leo, basi itawekewa kesho. Kwa hiyo dada, na kama kuna wengine wa changamoto hiyo, nitachukua mawasiliano ili niweze kutoa majibu sahihi kabisa kutoka ofisini. Kama survey walifika hapo hawajafika, wafike ili tukupe jibu ambalo ni sahihi zaidi. Na asanteni sana.
Mmeelewa? Lakini mmemsikia vizuri na mmelizika pia. Kuna la ziada bana? Wamelizika, tunashukuru kwa ufafanuzi wako. Hii taarifa mapema nisije nikasahau, ni kuhusiana na urasimishaji. Wote si mnafahamu urasimishaji? Lile zoezi la upimaji kuna mahali lilienda likafika likakwama. Sasa malalamiko yamekuwa ni mengi.
Hata sisi tunalaumiwa sana, ingawa mimi nilikuja baadaye tu, hata mwenyekiti ndo ameingia muda sio mrefu, ili zoezi hajalikuta. Tulimwalika ile kampuni, wameshindwa kufika kutokana na changamoto mbalimbali, lakini wametuambia kitu kimoja kwamba wao wamekwisha kaa na halmashauri na hali lilipokuwa limeishia, kwa maana kwamba mnachoambiwa nyinyi wananchi, wale ambao walikuwa wamelipia zile pesa zao, nadhani hata hapa wapo waliokuwa wamelipia zile hela za kupandiwa mawe, wapeleke risiti zao kwa wajumbe wa mashina pamoja na majina yao. Wale watu wao watakuja tarehe 1 mwezi wa 5. Ndicho walichoniambia hicho. Tunaelewana jamani? Nimeona niwape hii taarifa kwa sababu malalamiko pia ni mengi hata kwenye hilo. Tunaendelea. Mwenyekiti, unaruhusu ajenda inayofuata? Ajenda inayofuata ni ya ulinzi na usalama, na hapa mbele tupo na mkuu wetu ambaye anasimamia masuala ya ulinzi na usalama moja kwa moja, hata mkimuona tu anajieleza. Katika kipengele hichi tumekuwa tukipambana sana na masuala ya vikundi shirikishi, ulinzi shirikishi, na tumekuwa tukipata changamoto kwa sababu ushiriki wa baadhi ya wananchi, si wote, wengine wanatoa ushirikiano wa kutosha, lakini baadhi pia wanakuwa ni sehemu ya kukwamisha kwa sababu hawataki kushiriki kwa maana ya kuchangia zile tozo ambazo tunakuwa tumekubaliana kwenye vikao. Sasa hii inapelekea kuzorotesha ulinzi na usalama kwenye mitaa yetu. Sasa katika kikao chetu hiki cha leo tunao wajumbe hapa, na baadhi ya wajumbe pia kwenye mashina yao ulinzi upo.
Kwenye swala letu la ulinzi na usalama, naomba nichangie pia na kusisitiza tuweze kutoa ushirikiano kwa walinzi wetu shirikishi ili kuweza kuleta amani na ulinzi katika mitaa yetu. Lakini pia nilichokuwa naomba mniamini, kuna kamati ambayo nimeunda ya mazingira, naomba niiteue ili tuweze kuanza kazi na kuweza kufanya kazi ambazo tuliziandaa. Kwa kusema hayo, naomba nikaribishe Inspector.
Wananchi wa kata ya Pugu, mtaa wa Kinyamwezi, nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Habarini za jioni. Agenda iliyoko mbele yetu sisi hapa ambayo mimi nawafikishia kwenu ni kuhusiana na swala la ulinzi shirikishi. Nini maana ya ulinzi shirikishi? Sisi kama polisi, ujumbe tunawafikishia kwamba ulinzi shirikishi ni ulinzi kwa ajili ya kuzuia na kubaini wahalifu. Tunapozuia tunazungumza nini? Kila kaya au kila mtaa kutakuwa na walinzi shirikishi ambao watakuwa wamepangwa kwa mujibu wa utaratibu huo ambao watatekeleza majukumu ya ulinzi shirikishi. Pale ambapo wale walinzi wanapokuwa wanatekeleza majukumu yao, watakuwa wanapita wanapata taarifa mbalimbali zinazohusiana na mambo ya kiusalama. Hivyo basi, pale ambapo watabaini kwamba kuna yeyote ambaye anahusika katika vitendo vya kufanya uhalifu, kunakuwa na taarifa ficho ambazo atatufikishia sisi kama askari polisi. Baada ya hapo tutachukua hatua kwa mujibu wa sheria. Hivyo basi, ni wajibu wetu sisi huko mnapokaa katika mitaa kutoa ushirikiano katika swala zima la ulinzi shirikishi. Baadhi ya wananchi wamekuwa na dhana potofu kuhusiana na mambo ya ulinzi shirikishi. Ulinzi shirikishi sio adhabu, ipo kwa mujibu wa sheria za jiji, na ndio maana kwa yeyote ambaye hashiriki atapelekwa mahakamani, atachukuliwa hatua ya kifungo cha mwaka mmoja au faini ya 300,000 au vyote kwa pamoja. Hivyo basi ni wakati muhimu sasa wa kujitokeza na kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu katika mtaa, hususa kata ya Pugu, mtaa wa Kinyamwezi, kujitokeza kwa wingi. Baadhi yenu najua hawapo, lakini baadhi yenu ambao mmefika mtakuwa wawakilishi kufikisha hizi taarifa. Tuone kwamba tunawezaje kuhakikisha kwamba maeneo ya Pugu pamoja na viunga vyake yanakuwa salama. Hali kadhalika Katika maeneo ya mtaa, sisi kama polisi tunawapa tena ujumbe kwamba pale ambapo mnapokuwa kwenye maeneo yenu, hasa nyumba ambazo zimejengwa hazijaisha, mnatakiwa mjitahidi kufanya usafi na vichaka viondolewe. Vile ndio huwa mara kwa mara vinaweza vikazalisha na kusababisha wale wahalifu kukaa pale na kuanza kupanga mambo yao ambayo ni ya uvunjifu wa kujaribu kufanya wizi au kufanya tendo lolote lile. Hali kadhalika kwenye nyumba zetu tunapokaa kule, tujitahidi kufunga taa. Mhalifu anaona kuna mwanga, huwa akimbilia hapo. Ndio maana mnaona baadhi ya barabara ambazo zimejengwa kwa utekelezaji wa ilani ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mmeona nyinyi wenyewe jinsi ambavyo panameremeta, taa zinawaka, mlinzi na mhalifu hawezi kukaa maeneo hayo akajaribu kufanya jambo ambalo ni baya. Hakai kabisa hapo, na ni rahisi hata wewe mwenyewe kumuona unapopita. Ndio maana unaona ili iwe salama unataka upite sehemu ambayo ina mwanga, wakati huo vichaka vyote viwe vimeondolewa. Kwa maana hiyo basi, sisi tunataka wananchi wa kata ya Pugu, mtaa wa Kinyamwezi, mwe mfano wa kuigwa. Mwape wenzenu ambao hawakuweza kufika taarifa hii kwamba ni muhimu kushiriki zoezi zima la ulinzi shirikishi, na kuna zile tozo ambazo zinakuwa zimeandaliwa hasa kwa wale walinzi ambao wamepewa hayo majukumu. Ni nini cha kufanya? Yale ni makubaliano ya kiwango ambacho kimepangwa kutokana na utekelezaji wa zoezi zima la ulinzi shirikishi. Hivyo wale wajumbe au watu ambao wameandaliwa wanapopita, baini kwamba yeyote ambaye anatupa si taarifa, ndio maana tunasema taarifa ficho. Taarifa ficho zinakulinda wewe na mimi mwenyewe ambaye ninazipokea. Zoezi la ulinzi linaendelea kuwa salama na wao wahalifu wanaendelea kupatikana. Mji kama unatulia, kata kama hii ya Pugu inakuwa safi, mtaa unakuwa salama. Sawa wananchi? Na ni hayo tu, nitegemee kutekelezwa na kufikishiwa ujumbe kwa wale ambao hawakuweza kufika eneo hili. Pia nimshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti wa mtaa kwa kuitisha kikao. Kwanza wananchi wanaweza kupata elimu umuhimu wa zoezi zima la ulinzi shirikishi, kuzuia, kubaini na kupata wahalifu na kupokea taarifa ficho.
Kama kuna mwananchi mwingine anataka ajiunge na ulinzi shirikishi, tunamkaribisha, anaweza akapita hapa mbele kwa ajili ya kujiunga na wenzake wengine kwa ajili ya mafunzo. Kama yupo anaweza akapita ili tuweze kumuunga na wengine kwa ajili ya mafunzo. Lakini kama hayupo tunaweza tukaendelea.
Shauri kitu kimoja ambacho nafikiri kitatupeleka mahali ambapo tunataka kwenda. Mimi naamini mkutano huu ulikuwa na ajenda mbili. Ajenda ya kwanza ni kushukuru wananchi kwa ajili ya uchaguzi, lakini pia ajenda ya pili ni kuunda kamati za utendaji za serikali ya mtaa. Maana yake ni kwamba masuala ya kutoa ripoti na vitu vingine ilikuwa baada ya ninyi kutambulisha zile kamati zenu. Ndipo sasa zile kamati zinakutana na kuanza kufanya vikao, hatimaye baada ya muda fulani ndipo mnakuja kutoa ripoti. Lakini sasa nafikiri hatuwezi kulaumu kwa sababu tu ya huenda labda kuelewa, ila nafikiri kabla ya kuwaita hawa walinzi kuna haja ya kutambulisha kamati ya mazingira kwa maana yani mwenyekiti na katibu pamoja na wajumbe wake. Alafu pia kutambulisha mwenyekiti wa kamati ya ulinzi pamoja na katibu na wengine wote. Hizo kamati zitambulishwe, zikishatambulishwa ndipo sasa tunaitisha kikao cha kamati zote ili kuingia kwenye utendaji wa kazi. Sasa nyinyi mnatoa ripoti. Sasa ripoti hii ninyi mmeanza hii kamati imeunda lini? Mawazo yangu ndio hayo.
Ni jambo zuri, lakini kuna kitu kimoja tukielewe. Kwa wakati huu tupo tunazungumzia ajenda ya ulinzi na usalama. Ndio wakati ambao tunazungumzia ajenda ya ulinzi na usalama. Na ukienda kwenye mwongozo ulivyo ni kwamba mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwenye mtaa ni mwenyekiti wa mtaa, na wajumbe wake ndio wanaounda kwa pamoja kamati ya ulinzi na usalama, nikiwepo na mimi na polisi kata naye anaingia. Sasa wananchi wengine wote tunawaongezea tu kwenye hilo, huwa tunawaongezea kwa sababu kuna watu wana uzoefu mbalimbali kwenye jamii. Wapo ambao wamesha kuwahi kuwa maaskari wakubwa Katika nafasi mbalimbali wana utaalamu wa ulinzi. Kwa hiyo huwa wanaongezwa kutokana na mwongozo unavyosema ili kusaidia jukumu lenyewe. Kwa hiyo kwa sababu tulikuwa kwenye uboreshaji wa hicho kipengele, ndio maana tukawaomba hawa mabwana wapite. Alafu muwaone, muwatambue kwa ajili ya kujiunga na zoezi zima hili la ulinzi, nao pia waungane na wenzao, tuendelee na
Wana Kinyamwezi oye! Naomba tusaidie swala la ulinzi shirikishi katika mitaa mingine ambao sisi tupo kama viongozi wa mitaa. Mheshimiwa mtendaji, mwenyekiti huyu katika madaraka ni mgeni, na yeye takriban sasa ni miezi huu unakwenda wanne, sio kama si mrefu, na shughuli zake za ulinzi ni endelevu. Mimi nadhani mtendaji, kwa sababu wewe katika mtaa ndio katibu wa ulinzi na usalama, ulitakiwa utoe taarifa kwamba mtaa huu kiulinzi, Mheshimiwa mwenyekiti na wananchi, upoje? Nini mapungufu ya ulinzi katika mtaa? Je, mtaa unakwenda salama na upo salama? Kwa sababu wananchi hawa wapo kwa ajili ya kuangalia kwanza usalama wao. Moja, sisi kwenye mitaa yetu, na nilitegemea pia hilo lingelikuwepo, kwamba kila mjumbe wa shina, sijui kuna wajumbe wangapi, kila mjumbe wa shina lazima kuwe na walinzi shirikishi. Walinzi hawa wataripoti kwenu, lakini sisi kwa mujibu wa wilaya ya kipolisi ya Chanika, kila kata ina polisi kata. Sasa nitaka kujua, na polisi kata ndio msimamizi wa hawa walinzi. Nitaka kujua mtendaji, je, hapa yupo polisi kata au aliyekuja anamwakilisha polisi kata? Maana naona ulinzi kama vile ndio unataka kuanzishwa au ni jambo ambalo halipo, yaani sijapata vizuri. Sasa tusimpe kazi mwenyekiti huyu, bado ni mgeni na tupo kwa ajili ya kumwelekeza, na sisi tupo. Tunataka kupata ulinzi unakwendaje. Kama una mapungufu sema kwamba baadhi ya wajumbe, samahani, baadhi ya wajumbe awa kwenye mitaa yao wananchi hawataki kujitokeza, tuone yale mapungufu. Lakini polisi kata utoe taarifa zake, anasaidia vipi mtaa huu? Kama hawezi, ndio mahali pake kwa kumwambia mkuu wa kituo kwamba sisi hatuna polisi kata, na polisi kata anasema aondoke. Yaani sisi polisi kata sasa hivi kila kata ina polisi kata mwenye nyota moja. Sasa nataka tupe taarifa, huu mtaa sio mgeni. Mwenyekiti wa mtaa ndio mgeni, lakini wewe mtendaji ni mwenyeji. Tupe taarifa ya ulinzi ili sisi tuliopo tukusaidie. Sasa mapungufu haya sasa mnatakiwa tujipange pale penye mapungufu. Wajumbe wa mashina, kama sijui utaratibu wenu, manake mtaa wenu jiografia sijui. Kama wananchi waliamua katika vikao vilivyopita ulinzi utakuwa ni wa watu kama walinzi 50 au 60, au kila mjumbe kuna walinzi ambao watalinda. Je, na hao walinzi posho zao zipoje, wanalipwa shilingi ngapi? Hizo changamoto lazima mtendaji uzitoe. Ulinzi huu ni ulinzi wa muhimu sana, si jambo la kulichukulia kimaskara masiara. Na hii agenda sio agenda ya kupita tu, mheshimiwa mwenyekiti. Wewe ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama kwenye huu mtaa. Kwa hiyo unatakiwa upewe taarifa na mtendaji, kipi kimefanya, saidie. Tupo kwa ajili na sisi kusaidia katika jambo hili.
Mimi kwa majina naitwa Fikiri Rajab Selemani, ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mustafa, maanake ni jirani hapa. Nafikiri wote tunafahamiana hapa. Lakini pia kwa nafasi yangu ndio mwenyekiti wa wenye viti kata hii ya Pugu. Manake hapa alotoka kuzungumza manake ni bosi wetu, ni mwenyekiti wa wenye viti wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Lakini tunaye mwenyekiti wetu wa wenye viti wa jimbo hili la Ukonga. Na mimi nimekuja hapa Kumsaidia Fahadi Mlali nikiwa ni jirani yake, natokea mtaa wa Mustafa, lakini ndio mwenyekiti wa wenye viti. Na mheshimiwa mwenyekiti wa jiji amezungumza vizuri swala zima la ulinzi. Mimi miongoni mwake naimarisha ulinzi kwenye mtaa wa Mustafa. Sidhani kama kuna mtu ni mgeni kwenye swala la Mustafa. Viko vitu ambavyo tulivifanya na nyinyi wenyewe mlishuhudia, tulitrendi sana kwenye mitandao, tulikamata vijana ambao wanahusika na haya maswala. Sasa shida ni kubwa, ni lazima tushirikiane na ndugu Fahadi Mlali, mwenyekiti wa mtaa, kupeana ushirikiano na kuunda kikosi cha ulinzi kitakachoimarisha mtaa wetu wa Kinyamwezi. Mtaa wa Kinyamwezi ikiwa madhubuti, Mustafa ikiwa madhubuti, Kigogo Fresh A ikiwa madhubuti, B madhubuti, Bombani madhubuti, hii kata ya Pugu watakuwa wanaikimbia kabisa, hawawezi kufika. Sasa hapa ziko kamati zimeundwa. Kwa hiyo kama zimeundwa, anayeongoza kikao hiki ni mwenyekiti wa kwenye vikao vya kamati ya mtaa, wakawa wameunda tayari, ni kutakiwa kutangaza kwenye mkutano wa wananchi, nyinyi mbariki zile kamati ambazo zilizoundwa. No discussion, wala hakuna sababu ya kuanza kuwainua viongozi wetu hawa. Kamati zimeundwa, mmekaa kwenye kikao cha kamati ya mtaa, mwenyekiti maiki ni ya kwake, anazungumza tu. Kamati ya mazingira fulani fulani fulani, nyinyi mnathibitisha. Afya fulani fulani, ulinzi fulani, mmemaliza biashara, wala msimpe kazi nzito sana. Mheshimiwa mwenyekiti, saidia, wala hakuna mgeni hapa kwenye swala la mwenyekiti wa mtaa. Mgeni ni yeye, lakini sisi tunamsaidia. Nikuthibitishie, hata ulivyoinuka hapa nimejisikia fedhea kubwa kuona bosi wangu anainuka wakati mimi wakata nipo hapa, na yeye amekuja kutuhakikisha sisi tunafanya kazi vizuri. Kinyamwezi oye!
Ni kwamba hali ya ulinzi na usalama kwa upande wa mtaa wa Kinyamwezi, nadhani kwa taarifa fupi labda nielezee, na inajulikana na katika vikao kama hivi tumekuwa tukisema mara kwa mara, ni kwamba utaratibu ambao tulikuwa tunaenda nao na hatujaubadilisha bado, ni kwamba kila shina kuna utaratibu mjumbe kusimamia kikundi cha ulinzi shirikishi kwa kushirikiana na sisi kama mtaa na kwa kushirikiana na polisi kata. Ndio utaratibu ambao tumekuwa tukiutumia, na tumekuwa na vikao vya zoni vya kuzungukia kwa ajili ya kuimarisha ulinzi pamoja na mambo mengine ikiwemo masuala ya mazingira na mambo mbalimbali. Kwa hiyo katika maeneo mengi ambayo tumekaa na kujadili, kwa upande wa tozo mwananchi anachangia shilingi 3,000 kwa upande wa kaya, na kwa upande wa wafanyabiashara wanachangia shilingi 5,000. Lakini pamoja na hayo yote ni kwamba changamoto iliyopo, wasikiliza mngeweza kuwaelewa. Kwa hiyo madam kikao chetu cha leo pamoja na mambo mengine ilikuwa pia ni kuthibitisha zile kamati, ilikuwa ni sehemu ambayo tunaelekea. Kwa hiyo kamati, utaratibu tulioutumia kwa upande wa kamati ya ulinzi na usalama, mwenyekiti ni mwenyekiti wa kamati hiyo, anaingia moja kwa moja, mwenyekiti wa mtaa, lakini yupo mjumbe ambaye anakuwa anamsaidia kwenye hilo jukumu ambaye tayari alikwisha chaguliwa. Kwa hiyo tungeliweza kikao hiki kikawachagua watu ambao wangeweza kuungana naye kusaidiana na hawa ambao waliopo, wakasaidiana kwa pamoja. Ndio ilikuwa lengo letu. Na tukifika kwenye ajenda ya mazingira ni hivyo hivyo, manake na kamati ya mazingira ni hivyo hivyo, na kamati nyingine ya elimu na kamati nyingine ya miundombinu. Ilikuwa ni utaratibu ambao tunauelekea. Kila kamati tayari kwa level yetu ya mtaa tayari tumeshachagua kiongozi wa kuisimamia katika wale wajumbe waliokuwa wanatakiwa sasa ni wananchi kwa kushirikiana na wajumbe wa mashina na wote ambao tuko hapa sasa kupendekeza yupi ataungana katika hizo kamati ambazo tupo nazo. Kwa kuongea hayo machache, nadhani kidogo angalau nime.